Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika somo letu la fiqhi leo tunaendelea mahala ambapo tulipopaacha kuhusiana na wiki iliyopita. Tunazungumzia atasmi'u wa tahmidu, ni hili jambo la kusema samia Allahu liman hamida wa rabbana walakal hamdu. Sasa leo tunaangalia almatlabu thani, matakwa yetu ya pili, man yakunu minhu tasmi'u wa tahmidu. Tunaangalia yule ambaye inamuhusu kusema samia Allahu liman hamida na kusema rabbana walakal hamdu. Alfaru alawwalu, katika hili jambo tunaangalia tawi la kwanza. Idha kana almusalli munfaridan, pindi atakapokuwa mwenye kuswali yuko peke yake, fa innahu yajma'u baina tasmi'i wa tahmidi, hakika mtu huyo atakusanya baina ya samia Allahu liman hamida na wa rabbana lakal hamdu. Yule ambaye anaswali peke yake, wakati anasema samia Allahu liman hamida, vile vile inamuhusu kusema rabbana walakal hamdu, atakusanya vitu hivyo viwili. Aladillatu, tukiangalia dalili, awalan minas sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, idha qala, pindi anaposema samia Allahu liman hamida, anaposema neno hili samia Allahu liman hamida, qala, vile vile anasema Allahumma rabbana walakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu. Ina maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposwali akiwa peke yake pia huwa anasema samia Allahu liman hamida wakati ametoka kwenye kurukuu, na akiwa amesimama kwenye i'tidal anasema Allahumma rabbana walakal hamdu. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 795, Muslim kaipokea kwa nambari 392. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Anna riwayata, hakika ya hii riwaya ya hadithi, lam tufarriqi baina kaunihi imaman wa munfaridan, haijatofautisha hali ya yule mwenye kuswali peke yake au anapokuwa ni imamu anaongoza wenzake, haijatofautisha hiyo hadithi. Walianna ma shuria min alqiraati wadhikri, na kwa sababu kile kilichowekwa sheria kusoma ndani ya swala na zile dhikri kuletwa vile vile, fi haqi limami, katika haki ya imamu, shuria fi haqi lmunfaridi, vile vile imewekwa katika haki ya yule ambaye anayeswali peke yake. Yale mambo yote ambayo anayoyasema na kuyafanya imamu akiwa katika swala, kadhalika yule mwenye kuswali peke yake anatakiwa afanye nini? Ayafanye vile vile, kasairi la adhkari, kama mfano wa zile adhkari nyingine, sehemu za dhikri zote, yule maamuma au yule mwenye kuswali peke yake kadhalika anatakiwa afanye nini? Azilete.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba unapokuwa unaswali peke yako, ukifika ukasema samia Allahu liman hamida, ya kukutoa pale uliporukuu ukasimama, unatakiwa vile vile unapokuwa peke yako wewe mwenyewe useme rabbana walakal hamdu. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 366. Thania, tukiangalia muongozo wa pili min al-ijma'i, kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Rushdi, amesema mwanachuoni Ibn Rushdi, wala khilafa fil munfaridi, wala hakuna tofauti katika yule mwenye kuswali peke yake. Aani annahu yaqulu huma jamia, mwanachuoni huyo anasema na maanisha maneno hayo mawili atayasema yote. Unapokuwa peke yako sema samia Allahu liman hamida, na baada ya hapo ikiwa umesimama useme rabbana walakal hamdu. Yote yanakuhusu unapokuwa peke yako unaswali. Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahidi libni Rushdi, kitabu nambari 1 ukurasa 151. Nenda kwenye kitabu Al-Istidhkar libni Abdul Barri, kitabu nambari 2 ukurasa 178. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajari, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 284. Alfaru thani, tunakwenda tawi la pili. Hilo lilikuwa ni tawi la kwanza la yule mwenye kuswali akiwa peke yake. Kwa hiyo inamuhusu zote mbili, samia Allahu liman hamida, vile vile wa rabbana lakal hamdu. Alfaru thani, tawi nambari 2, atasmi'u wa tahmidu lilimami. Tunaangalia hii samia Allahu liman hamida na vile vile rabbana walakal hamdu kwa huyu sasa ambaye atakuwa ni nani? Imamu. Yajma'u al-imamu baina tasmi'i wa tahmid, imamu naye atakusanya baina ya samia Allahu liman hamida na vile vile wa rabbana lakal hamdu, yeye atazikusanya zote mbili zinamuhusu. Wa hadha madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila na Ahmad bin Hanbal. Wa qala bihi ba'd as-salaf, na vile vile wameyasema maneno hayo watu wema waliotutangulia katika masahaba. Wakhtarahu Ibn Baz, pia kauli hii ameichagua mwanachuoni Ibn Baz wa Ibn Uthaymin na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 419. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lil-Mardawi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 48. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Rajab, kitabu nambari 7 ukurasa ni 192. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha qama ila salati, pindi anaposimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya sala, yukabbiru hina yaqumu, anapiga takbiratul ihrami wakati anasimama, takbira ya kuhirimia swala au takbira ya kukuingiza kwenye ibada ya swala. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha Mtume anapiga takbira wakati anaenda kurukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema sami Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min arrukui, kisha anasema hili neno sami Allahu liman hamida wakati anainua mgongo wake kutoka aliporukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema wa huwa qaimun, hali ya kuwa amesimama, rabbana walakal hamdu. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawasalisha masahaba ridwanullahi alaihim Wakati anatoka kwenye kurukuu anasema samia Allahu liman hamida, na baada ya kusema samia Allahu liman hamida akiwa amesimama anasema rabbana walakal hamdu. Thumma yukabbiru hina yahwi sajida, kisha anapiga takbira wakati anakwenda kusujudu. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 789, Muslim kaipokea kwa nambari 392. Alfaru thalith, tunaenda tawi nambari 3. Tawi nambari 2 lilimuhusu nani? Imamu. Imamu anatakiwa azichanganye zote mbili, akisema sami Allahu liman hamida, vile vile aseme rabbana walakal hamdu. Alfaru thalith, tawi nambari 3, atasmi'u wa tahmidu lilma'mumi. Sasa tunamwangalia huyu ambaye ni maamuma, kusema sami Allahu liman hamida wa rabbana lakal hamdu kwa huyu maamuma ni vipi na yeye hukumu yake? Anasema yaktafi almamumu, inamtosha huyu maamuma bitahmidi faqat, kusema rabbana walakal hamdu peke yake. Alomenielewa? Wakati imamu amesema samia Allahu liman hamida, imamu yeye itamuhusu rabbana walakal hamdu, lakini huyu maamuma haimuhusu samia Allahu liman hamida kuisema. Kinachomuhusu yeye ni nini? Rabbana walakal hamdu peke yake. Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ndiyo madhehebu ya maulama alhanafiyati kutoka kwa Abi Hanifa, walmalikiyati na Imamu Malik, walhanabila na Ahmad bin Hanbal. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadiri lilkamali bin al-Humam, kitabu nambari 1 ukurasa 298. Nenda kwenye kitabu Alfawakihu Dawani, kitabu nambari 1 ukurasa 465. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa ni 349. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan minas sunna, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo amewekwa imamu ili afuatwe. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika amewekwa imamu ili afanye nini? Afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, pindi imamu anapopiga ile takbiratul ihram ya kumuingiza katika swala, na nyinyi maamuma baada yake mnatakiwa mpige takbiratul ihrami ya kuwaingiza kwenye nini? Kwenye swala. Hadithi hiyo ni ndefu, imekwenda tutafuta mahalo shahid. Wa idha qala al-imamu, na pindi anaposema imamu sami Allahu liman hamida, anapolisema hilo neno sami Allahu liman hamida, faqulu, semeni rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Unaona hapo sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha na kutufahamisha ya kwamba tukiwa nyuma ya imamu, yeye akisema sami Allahu liman hamida, mimi na wewe hatufai kusema sami Allahu liman hamida, inatutosha sisi kusema rabbana walakal hamd. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 796, Muslim kaipokea kwa nambari 409. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi hii. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, farraqa baina takbiri wa baina tasmi'i, ametofautisha baina ya kupiga takbira kusema Allahu akbar Na baina ya kusema sami Allahu liman hamida. Mtume ametofautisha vitu hivyo viwili. Fatakbiru naqulu kama yaqulu, hii takbira yani Allahu akbar tunasema kama imamu anavyosema. Imamu akisema Allahu akbar akienda kwenye kurukuu, na sisi tunasema Allahu akbar tunakwenda kwenye kufanya nini? Kurukuu. Sasa Mtume katofautisha baina ya sami Allahu liman hamida na Allahu akbar. Wa tasmi'u la naqulu kama yaqulu, na hii sami Allahu liman hamida sisi maamuma hatusemi kama imamu anavyosema. Imamu atakaposema sami Allahu liman hamida, sisi hatutakiwi kusema sami Allahu liman hamida, hatusemi kama anavyosema imamu. Fa maana alhadith, maana ya hii hadith, idha qala sami Allahu liman hamida, imamu anaposema sami Allahu liman hamida, fala taqulu, nyinyi maamuma msiseme sami Allahu liman hamida, walakin qulu, lakini semeni nyinyi maamuma rabbana walakal hamdu. Kwa hiyo maamuma anapokuwa nyuma ya imamu wake, anaposema imamu sami Allahu liman hamida, yeye inayomuhusu ni rabbana walakal hamdu peke yake. Bidalili siyaqi alhadithi, hii ni kwa hii dalili jinsi ilivyokwenda hadithi, alladhi fihi, ambayo ndani ya hadithi hiyo kuna nini? Kabbara fakabbiru, yani imamu akipiga takbira na nyinyi pigeni takbira, lakini hakuna imamu akisema sami Allahu liman hamida na nyinyi mseme sami Allahu liman hamida. Hadithi imekuja akisema sami Allahu liman hamida, nyinyi semeni rabbana walakal hamdu. Maamuma peke yake. Nenda kwenye kitabu Liqa'atul Babil Maftuhi libn Uthaymin, raqmu liqa'i ni nambari 11. Wapenzi katika iman, ningependa tukomee hapa insha Allah kwa siku ya leo. Kesho tutaendelea alfaslu tasiu, class au darasa la 9, tutakwenda kuanza mada ya kusujudu insha Allahu taala.